Tunakuletea matukio yote ya kimichezo,
Tunaenda kuwafunga kwa kuwadhalilisha.
Atakuja kuvishwa mtu nguo nyeupe.
Kwanza huu msimu sisi mabingwa.
Wewe nani una heshima bwana.
magoli matamu. Yote haya ni hapa hapa AtherTV. Subscribe na bonyeza alama ya kengele.
Kule Marrakech nchini Morocco, ambako taarifa ni kwamba Young Africans wanataraji kurejea nchini na sasa kambi yao inasitishwa rasmi na Yanga, na amepata nafasi ya kufanya mazungumzo na Engineer Hersi Said. Kwanza ni kuhusu kusitishwa kwa kambi hiyo, lakini pia masuala mazima ya kambi imekwendaje, anatueleza hapa.
Kwanza tunashukuru sana mazoezi hapa Marrakesh yalikuwa mazuri sana. Katika hali ya kawaida ni kwamba tulikuwa tumepanga tutakuwa hapa kutokana na availability ya flight mpaka tarehe 27 na kuondoka hapa kupitia Dubai tarehe 28 kufika Dar es Salaam, na wote tunafahamu tukio la wiki ya mwananchi liko tarehe 29. Kwa hiyo discussion yetu tumependelea tuiondoe timu sasa hapa baada ya kupata masiku kadhaa hapa, takriban wiki moja hapa Marrakesh. Tumeona tuirudishe timu Dar es Salaam na ikapata siku kadhaa za mwisho kuelekea wiki ya mwananchi, lakini pia kwa maandalizi ya mechi yetu ya kwanza ya Champions League ya tarehe 12. Kunao baadhi ya wachezaji ambao wameitwa kwenye national team zao ambao pia ni challenge nyingine vya nchi zao kama Uganda, Khalid Aucho ameitwa, tunaye Mukoko ameitwa, tunao goalkeeper Diarra pia ameitwa na national team ya Mali ambayo pia inawahitaji wachezaji yao kuwahi mapema kwenye majukumu yao ya timu za taifa. Kwa hivyo kwa ufupi tunaweza kusema safari yetu ilikuwa ni ya mafanikio makubwa. Tumepata nafasi nzuri ya kutrain kwenye facilities za kisasa na pia kupata nafasi ya wachezaji kwa pamoja, lakini sasa tunaanza kurudi na kutokana na availability ya flight kutakuwa kuna makundi mawili. Kundi la kwanza ambalo linaondoka leo na kufika kesho siku ya Jumanne Dar es Salaam, lakini pia kutakuwa kuna group nyingine ambayo litakuja baadaye. Kwa hivyo naweza kusema tutashuka hapo kesho Dar es Salaam kupitia Dubai na Fly Emirates majira ya saa 7 za mchana kwenye ukanda wetu wa Afrika Mashariki.
Labda engineer, unafurahishwa vipi na kiwango cha usajili wa timu yako na jinsi ambavyo umesajili msimu huu? Unaonekana kuwa optimistic zaidi, kuwa na matumaini zaidi pengine misimu mingine.
Ni kweli Edo, katika hali ya kawaida quality ya wachezaji ambao tumewasajili na wachezaji ambao wamesha prove kwenye mazingira yao waliotoka, kwa kweli naweza kusema kuna improvement kubwa sana ya kikosi ambacho tumekuwa tukikijenga, na improvement hiyo tulishaiahidi toka mwanzo ya kwamba katika yale maeneo yatakayokuwa na udhaifu tutakuwa tunaongezea nguvu. Ukiangalia kwenye upande wa goalkeeping, nafikiri wewe mwenyewe umeshuhudia quality ya Diarra, is an outstanding goalkeeper, na walimu wamefurahia sana usajili huo, na pia kumwona mchezaji akiwa kwenye good shape, lakini pia the likes of Juma Shabani, mchezaji kama Yannick Bangala, au ni quality ya Champions League kabisa, na wote tunafahamu contribution yao kwenye vilabu vyao walipokuwa huko, especially pia kwenye mashindano ya kimataifa na timu zao za taifa. Ukija kwenye wachezaji kwa mfano striking role ya kina Makambo na Mayele, naweza kusema ni it's a deadly partnership, lakini pia tuna kijana wetu Athmani Yusuf ambaye pia nafikiri tumeona pia uwezo wake. Ni kijana ambaye akikuzwa vizuri ni hazina kubwa kwa taifa letu. He has everything, movement zake, touching yake, height na umri aliokuwa nao, akiwa tayari kujifunza vizuri, naamini tutakuwa tuna mafanikio makubwa hapo mbeleni kwa vijana wetu pia national team. Dickson Ambundo, David Bryson ni wachezaji ambao tunaweza kuwasema ni vijana wetu, lakini wamekuwa na ari kubwa sana ya kutaka kupenetrate sasa kuingia kwenye first 11. Kwa hiyo ushindani ni mkubwa sana.
Turudi kwa Jezi Dusapel Moloko. Sawa bwana.
Sure.
Huu ni winga, sababu katoka winga inabidi ifanyike replacement pale, atue winga.
Aingie winga. Na winga ametua.
Winga katua. Turejee kwake Engineer Hersi atufahamishe uzuri kuhusiana na Jezi.
Tunaye Jesus Moloko. Nataka nikueleze hiki ni kitu kingine. Kwa kweli kama kuna kitu ambacho tunaweza kujifurahisha sisi kama wanayanga ni kupata signing ya Jesus Moloko. Is another level. Ni mchezaji wa aina nyingine, lakini pia anakwenda kukava yale mahitaji tuliokuwa nao ya Tuisila Kisinda ambaye leo hii tunafurahia usajili wake kwenda Berkane, lakini naweza kusema tumeweza kukava maeneo mawili makubwa au matatu.
Wakati tunamruhusu Tuisila aondoke. Eneo la kwanza ni kupata proper replacement ya Tuisila. Nataka nikueleze Moloko kwangu is more than Tuisila in terms of replacement. Lakini la pili, inapofikia mahali sasa mchezaji amesha set akili zake kwenda kwenye club nyingine, sisi pia ni club ambayo tumempata pia kupitia kwenye club nyingine. So anavo ule mlango aliotumia kuingia, itafika mahali nao atautumia pia kutoka. Kwa hiyo jinsi gani anatoka, we need to get the better value ya yule mchezaji. Leo Young Africans inafurahia kuwa sehemu ya kumruhusu mchezaji kwenda, lakini kwa mafanikio makubwa. Club inatengeneza thousands of dollars kwa ajili ya usajili huu ambao kiasi kidogo cha kisichopungua 20% kinakwenda kumsajili Jesus Moloko. Club inatengeneza zaidi ya 80% ya amount hiyo inayotoka kwa Tuisila. Lakini zaidi ya hapo, training ambayo tunaipata hapa, facilities ambazo tunazipata hapa Morocco ambazo zinatokana pia na biashara hiyo. Kwa hiyo kwetu sisi it's a privilege, lakini pia tumemfungulia milango kijana kwenda, na pia tutafanya hivyo kwa wachezaji wengine ambao watakuwa tayari wamekuiva na kwa maslahi mapana ya klabu yetu, lakini bila kusahau kupata proper replacement katika maeneo yao. Kwa hivyo ninafarijika sana na kikosi chetu, na niseme tu imebakia sasa jukumu sio tu la kocha peke yake, lakini pia la management kuhakikisha kwamba wachezaji hao wanapata zile huduma sahihi ili waweze sasa kutoa yale matunda ambayo watu wengi wa Yanga wanayatarajia. Unajua kusign Edo ni hatua moja, lakini it's a process ambayo inaweza kuchukua siku moja siku mbili kumsign mchezaji. Lakini nataka nikwambie kile kipindi cha mkataba, ile duration ya contract ambayo inaweza kuwa ni miaka 2 au 3, ndio kipindi muhimu zaidi, kwa sababu pale ndio unapopata matokeo. Haupati matokeo kwa mtu kuweka kalamu kwenye karatasi. Unapata matokeo kwa mchezaji kwa uwanjani, lakini kabla kuwa uwanjani kuna maandalizi mengi yanafanyika nyuma yake, ambayo hayo ni responsibility ya technical bench, management na the entire community ambayo inamzunguka mchezaji huyo. Kwa hiyo tuna kazi kubwa ya kuhakikisha wachezaji wanatupa matokeo.
Bana, sawa sawa. Unaambiwa haya maneno yanayozungumzwa sasa hivi yatakwenda kupigiwa mstari na performance ya uwanjani pale michuano itakapoanza. Umesikiza sifa za Jay-Z, eh? Unaambiwa huyu mtu ni mwamba kweli kweli.
Kuliko hata Kisinda.
Wale Kisinda wachukue kama watano hivi waweke sehemu moja ndio unampata Jesus Moloko. Engineer kajiridhisha bwana.
Yeah, ye uzuri yuko nayo huko mazoezini, na nafikiri hata kwa mashabiki wa Yanga wengi watakuwa wanasubiri pia kumuona uwanjani, kwa sababu huu mchezo tunaupenda unachezeka hadharani, kwa hiyo kila mtu atakuwa anaona, na nafikiri hapa ndo shida ambayo sisi tunayo. Nimesema tunayo mmojawapo na mimi wa Tanzania, ambacho nafikiri ni kilema chetu. Hayo maneno saizi ya engineer watu watayachukua alafu watayahifadhi. Siku ambapo labda Moloko asipoperform vizuri atasema ulituambia.
Yeah.
Lakini mchezo wa mpira wa miguu hauko hivyo. Ukweli hata mimi kwa nafasi yangu labda ningekuwa engineer, kwa kile nilichokiona ningesema ni mchezaji mzuri. Kwa mchezaji mzuri ni kitu kimoja, kwenda kuperform tena uwanjani muda mwingine kuna vitu havikliki tu, vinashindikana. Sio kwamba labda ni mchezaji mbaya vipi, vinashindikana tu. Kwa hiyo baadaye ukija kuchukua maneno yangu kutuambia wewe ulituambia yule mchezaji mzuri. Yes, it's true, ni mchezaji mzuri. Na hapo kuna kitu kimoja amesisitiza ambacho ni kizuri sana, kwamba mchezaji kumwaga wino ni kitu kimoja, ule muda wa mkataba sasa ambao atautumikia uwanjani ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo kwangu mimi nasema kila la heri kwa mchezaji, kwa sababu ni moja ya kazi ngumu sana uwanjani kucheza, hasa kwa wachezaji wa eneo la ushambuliaji, kwa sababu eneo la ushambuliaji mara nyingi mashabiki tunakudai assist, tunakudai magoli.
Yeah.
Kwa kama vitu vinakuwa vitokei, mtu mwingine aangalii general play yote, tunakudai maana yeye ni winga na kiungo mshambuliaji. Bro, tunahitaji wewe ukiwa 1v1 na beki umchukue. Bro, tunatarajia wewe utengeneze magoli, upige cross vizuri. Bro, tunatarajia wewe ufunge magoli. Kwa hiyo pressure na demand yake ni kubwa sana. Na Moloko sasa hivi atakuwa ameshaambiwa bwana, Yanga jinsi ilivyo ni moja ya timu kubwa hapa Tanzania katika zile mbili, na yenyewe ni mojawapo. Kwa hiyo performance yako lazima itakuwa kwenye microscope. Watu kila wakati wanakuangalia jinsi unavyo perform. Wanakaa jukwani na darubini zao, wengine wako kwenye screen ya darubini wanakuangalia, kwa sababu tayari mtu anayehusika kwenye masuala ya usajili ameshasema kwamba ni mzuri kuliko Tuisila. Kwa hiyo kwa watu waliomshuhudia.
Labda tukirejea kwa hao wanaoongoza vilabu hivi, nafahamu kwa maeneo mbalimbali. Juzi tulikuwa tukizungumza kuelekea katika club licensing, kuwa na director of football na sehemu nyingine nyingi.
Kwani wenzetu wakisajili huwa wanazungumzaje kuhusiana na sajili ambazo wamezipata kwa maana ya sign zile? Kwa sababu kwa hapa inakuwa ni tofauti. Mimi kama shabiki ukiniambia huyo mtu ni hatari, sijui unanielewa, expectations zangu zitakuwa ni kweli nasubiri awe hatari. Kwa maana gani? Unakuwa umejifunga. Kuna eneo unakuwa umejifunga. Mbele uko duniani wao wanasema hivyo kwamba bwana huyu Lukaku tumemleta huyu mtu ni shida, atakwenda kuchana nyavu hizi.
Sasa tofauti ya mbele na huku sisi, mbele mchezaji akisajiliwa unakuwa unamjua tayari. Kwa hiyo haina haja ya kuambiwa kama huyu ni hatari ama si hatari. Mashabiki wenyewe wanakuwa wanamjua.
Kwa hiyo hapa inahitajika nguvu.
Hapa sasa inahitajika hiyo kwamba huyu anaweza ama hawezi, hata kama haihitajiki, lakini ni ngumu kwa mashabiki kuweza kumjua huyo mchezaji kama ni hatari ama si hatari. Muda mwingi unakuwa unasubiri yule mchezaji aje acheze mechi za kimashindano ndio upate kujua kama ni hatari ama si hatari. Na ndio maana hata kama kuna sajili zinaenda kufeli, maneno yanakuwa mengi kwamba mmesajili sijui wachezaji hawana mikataba, sijui mmesajili wachezaji ambao wana 10%, kutokana na kwamba mchezaji akifeli tu akili ya moja kwa moja inakuja kwamba mmesajili ambao ni wachezaji wa chini ya kiwango. Lakini kwenye vilabu vya wenzetu ukimsajili Sancho alafu akafeli, hakuna malalamiko kwamba kuna 10%, sijui kuna mmesajili hana mkataba, moja kwa moja anajua amefeli uwanjani, lakini sio kwamba mchezaji alikuwa hana kiwango huko alipotoka. Kwa hiyo kwetu sisi huku inakuwa ngumu wachezaji, mashabiki kujua kwamba huyu mchezaji alosajiliwa huko alipotoka alikuwa anawasha moto ama hawashi.
Lakini haibadilishi scenario ya kusema tusubiri tumuone akiperform, si ndio? Haibadilishi hilo kwamba tusubiri tumuone atafanya nini uwanjani.